الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. لك الحمد يا رب، لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولسلطانك. لك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد حتى ترضى. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، يقول في قوله: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وفي الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana na jambo ghali kama hili tunalohusiana kila siku za Ijumaa, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio ufunguo wa peponi, na kuingia peponi ndiyo maisha ya hakika yanaanzia pale, baada ya kuondoka katika maisha yasiyodumu ya hapa duniani. Ndugu zangu, katika mafunzo ambayo leo tutafundishana katika Ijumaa yetu ya leo ni hadithi mbili za mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Hadithi hizi zimesimuliwa na Imam Abu Dawud katika sunani yake. Hadithi ya kwanza kaipokea Jabir ibn Abdullah al-Ansari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ya pili imesimuliwa na kuipokea Abu Malik ibn Nadra. Ma Abu Malik ibn Nadla. Hadithi hizi mbili ndizo tutakazoondoka nazo katika khutba yetu ya leo. Hadithi ya kwanza, Jabir ibn Abdullah anapokea kutoka kuisimulia hadithi hii kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, jaana Rasulullah, alituzuru, alitujia Mtume siku moja. Jaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fawajada rajulan sha'ithan, ay tafarraqa sha'ruhu. Alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallama sehemu fulani, faraa rajulan sha'ithan. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa watu waliowakuta pale alipokuja Akampata mtu nywele zake matimtimu, nywele ambazo hazina mpangilio, nywele ambazo mwenye nywele hakutekea na nywele zake, hakuziangalia vyema, ndo shaithan ash'ath qad tafarraqa sha'ruhu. Hadithi inasema hivyo baada ya kusema shaithan, ndio maana ya qad tafarraqa sha'ruhu. Shaithan, nywele timtimu, lakini vile vile zimetapakaa au zimekwenda huku na kule nywele zake. Qad tafarraqa, zimefarikiana, zimezongana nywele zake. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama wajada hadha ma yusakkinu sha'rahu, kwani hivi huyu hakupata kitu chenye kuzituliza na kuzieka sawa nywele zake? Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kumwona mmoja katika sahaba zake kad tafarraqa sha'ruhu, nywele zake zimeenda kule na kule bila ya nidhamu, haziko systematic. Na Mtume miongoni mwa malezi yake alikuwa akisema, man kana lahu sha'run falyukrimu, kama mtu amejaliwa kupewa nywele, amepata nywele, basi azikirimu, yani azitizame, falyatani bisha'rihi, aziangalie vizuri nywele zake. Si vyema ukawa unazo nywele lakini ikawa huzitizami vyema. Angalia, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda mbali zaidi katika maisha yetu, mpaka katika kushughulikia viwiliwili vyetu. Hakutuacha Mtume bure. Malezi yake yanapenya, yanakwenda mpaka shakli ya mtu na shakhsia yake, namna alivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo. Najua kwamba vijana wengi labda hawajazisikia baadhi ya hadithi za Bwana Mtume, hawakuwa na makosa. Kama ilikuwa mtu hajui namna vipi atekea juu ya nywele zake, azitizame nywele zake au mwili wake mzima, hawezi kuwa na kosa. Lakini baada ya kufikiwa na maneno matukufu ya mtukufu wa daraja Mtume, kutoka leo kijana yeyote asiziache nywele zake kama mtu ambaye hazipi umuhimu nywele, na hususan kwa wanawake vile vile. Unaweza ukakuta mara nyingine watoto wetu wa kike eti unao wananyoa kipara, wananyoa nywele ndogo ndogo, wakati katika ibada ya hija au umra kuna sehemu ya kupunguza nywele au kunyoa. Sehemu hii ni kwa wanaume peke yao, na kwa sababu nywele ni mapambo kwa wanawake, basi sheria imemtaka mwanamke ahifadhi nywele zake hata katika ibada hii tukufu, asizikate isipokuwa kiasi kidogo cha kiwango cha ncha ya kidole chake cha mwisho. Fasubhana man zayyana ar-rijala billiha wa zayyana an-nisaa bildhafair, ametakasika yule Mola ambaye wanaume amewapamba kwa ndevu na wanawake amewapamba kwa mikili yao na mikia yao ya nywele. Usikubali mwanamke au mke wako akakata nywele zake, hata kama sio refu, hata kama ni nywele ambazo unaziona wewe ni nywele zisizofugika, lakini zitizamwe vizuri, tasrihi yake ziangaliwe vizuri, awe mtu anatekea na nywele zake. Ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kana hadha yajidu ma yusakkinu sha'ra, anauliza Mtume, ama wajada hadha, huyu hakupata Chanuo kitana, hakupata kitu cha kuzituliza, cha kuzieka sawa nywele zake. Baada ya kusema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawi alhadith Jabir ibn Abdullah anasema waraa rajulan wa alayhi thiyabun wasikhatun. Baada ya kumwona mtu mwenye nywele aina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mtu mwingine alayhi thiyabun wasikha, amevaa nguo chafu. Mtume sasa anakuja katika usafi. Kuna watu wanaona kwamba ili uonekane mcha Mungu hata kufua nguo uwe hufui. Ili uonekane mcha Mungu usivae hata nguo nzuri mpya. Ili uonekane mcha Mungu vyakula vyako pia viwe vyakula vile ambavyo ni duni. Ili uonekane mcha Mungu utafute kibanda tu kimoja hivi, na uwezo wa kujenga unao, ukae katika kibanda kile. Ili uonekane mcha Mungu, iwe wewe kila wakati unaonekana mchafu. Mashaallah, mnamwona huyu katika madarueshi we? La, Imam Malik alikuwa akisema zuhud iko hapa katika moyo. Malik ibn Anas ambaye ni sahibul madhhab ana mengi ya kutufunza katika kuipa mgongo dunia. Kuipa mgongo dunia haimaanishi uchafu. Kuipa mgongo dunia haimaanishi usile vizuri. Kuipa mgongo dunia haimaanishi usiishi pazuri. Kuipa mgongo dunia haimaanishi wewe usioe mke mzuri. Kuipa mgongo dunia haimaanishi kwamba wewe usiwe na kipando kizuri. Kuipa mgongo dunia haina maana kwamba tusiswali pahala pazuri. Jana kuna sahibi yangu mmoja amenirushia clip moja ya msikiti mmoja mzuri. Ukiingia kuanzia katika madhari unapoona ule msikiti mpaka ndani yake. Kwa nini tusiswali pahala pazuri? Kwa nini tusivae nguo nzuri wakati tunakuja msikitini? Kama tutaanza kujipekua tunaokuja msikitini, hususan siku kama ya leo, siku tukufu, khairu yaumin talaat alaihi shams, Mtume anasema siku bora ambayo jua imechomoza juu yake, yaumul jumua, siku hii ya Ijumaa ambayo wengine wameita sikukuu ya Waislamu, Eidul Muslimin, kwa maana ya Eid, siku ya furaha. Mimi na wewe tunaendaje msikitini siku ya Ijumaa? Tunakwenda vipi msikitini siku ya Ijumaa? Na wala simaanishi kwamba lazima uje umevaa kanzu na joho na kilemba. Maana wengine watasema wavao kanzu ni Waarabu na mimi sio Mwarabu. Hizo hizo nguo zako unazovaa za kabila lako au za kwenu au za utamaduni wenu, je, zinastiri zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka zisionekane wakati wa sala? Kwa sababu katika sharti ya sala ili isihi na kukubalika, satrul aura, usitiri uchi, yani usitiri tupu. Wewe mwanamme uvae vizuri ambavyo utastirika. Sasa nguo zako hizo, kama utarukuu hapa kwenye kiuno mgongoni unaonekana, hujastiri. Umevaa nguo, suruali imekubana, hujajistiri vyema. Unatakiwa ujistiri kiasi kwamba ile satrul aura inayotakiwa iwe na ionekane wewe kweli umeenda kuswali, umeenda kufanya ibada. Ndio maana Allah katika Qur'ani akasema, ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, khudhu zinatakum inda kulli masjid wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya bani adam, enyi wana wa Adamu. Madha ya Rab? Khudhu zinatakum inda kulli masjid, Chukueni mapambo yenu, vaeni vizuri mbele ya kila sala, mnapokwenda kusali, mnapokwenda kufanya ibada. Wanasema ulama tafsir, aya hii ilishuka baada ya wale makafiri wa Makka, zama zile wanakwenda zao haji, wakifika hija wanatufu Alkaaba, lakini waliekeana masharti kwamba mtu asitufu katika nyumba ya Alkaaba kwa nguo alizomuasi Mwenyezi Mungu juu yake. Ikawa mtu akifika pale Maka, sharti kwanza anunue nguo za pale pale avae. Kama hana hela au amekosa, anatufu Alkaaba akiwa uchi uchi, hasa wanaume na wanawake. Mwanamke anachukua mikono yake tu anaweka katika sehemu ambazo anaziona ni muhimu sana zisionekane, alafu anazunguka Alkaaba. Wanaume hivyo hivyo wanazunguka Alkaaba wakiwa uchi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya katika ujahilia, uratan hufatan yatufuna bilkaaba. Kwa nini mnafanya hivyo? Anasema la yanbaghi an atufa bilkaabati ala thawbi alladhi asaitu llaha fi, ntatufu vipi Alkaaba na nimevaa nguo ambazo nilimuasi Mungu ndani ya nguo hizo. Kwa hiyo anasema hizi nguo ni chafu, kwa hiyo anazunguka akiwa uchi. Qur'ani ikamwambia ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu, chukueni usafi, chukueni mapambo yenu, muingie ndani ya mapambo yenu, muvae vizuri kila mkihitajia kusali, mkienda katika msikiti, mkienda katika ibada zenu. Kisha kulu washrabu, kuleni kunyweni, lakini muhimu, wala tusrifu, msifanye israfu katika kula na kunywa. Innahu, hakika yeye Mola wenu, la yuhibbu almusrifin, wenye kufanya israfu hawapendi. Mbele ya aya kidogo Allah akasema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, waambie ni nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu aliyowapa waja wake? Nani aliyesema usiishi vizuri? Nani aliyesema usile vizuri? Nani aliyesema usivae vizuri? Nani aliyesema usipande kizuri? Nani aliyesema usiishi maisha mazuri? Kul man harrama zinata, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah allati akhraja liibadi, alilolitoa akawaruzuku waja wake? Hakuna. Almuhimu, usichupe mipaka wala usifanye israfu. Huyo usafi hapa, Mtume baada ya kumwona mtu mwenye nywele zisizokuwa na nidhamu, kamwona mtu kavaa nguo chafu. Faraa rajulan alayhi thiyabun wasikha, nguo chafu. Faqala, Mtume akakomenti tena akasema, ama wajada hadha ma yaghsilu bihi thawba, ama wajada hadha ma an yaghsilu bihi thawba. Na huyu hivi hakupata maji angeweza kuosha na kufua nguo zake? Kwa nini usipate kuvaa nguo safi? Hiyo hiyo nguo yako iwe safi, hususa unapokuja ukatawanyika ukachanganyika na wenzako kama hivi, si vyema hata kidogo. Ikawa umekaa na mwenzako, mwenzako anavumilia kukaa na wewe, si vyema, hususan katika salatul Juma. Nusu saa tunakaa tunamsikiliza khatibu, lakini umekuja msikitini hukukoga, ulipoamka hukupiga mswaki, nguo zako hazikufuliwa, wewe mwenyewe majasho umetembea kwa miguu, sasa jasho limeanza kutoka katika, unamuudhi aliye pembeni mwako. Ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkataza mtu aliyekula thom, kitunguu asikaribie, asije msikitini, kwa sababu atawaudhi watu kwa harufu. Thom ni chakula, spice, lakini kama hukutahirisha kinywa chako usije ukawakera wenzako.
kwa harufu ya kinywa chako. Angalia dini yetu inavyotutaka. Kama kungekuwa kuna watu wasafi, basi ingekuwa sisi Waislamu. Tena wasafi wa kila kitu. Sisi ni wasafi wa nyoyo, wasafi wa vitendo, wasafi wa mili, wasafi wa nguo, wasafi wa viwiliwili, wasafi wa itikadi, wasafi wa maisha. Usafi ni wetu sisi Waislamu. Nadhafa, tahara. Mtume alipokuja zake Madina, alishukia pale panaitwa Quba. Unajua miongoni mwa sifa walizosifiwa watu wa Quba ni zipi? La taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa ahaqu an taquma fihi. Ewe Mtume, usiswali katika msikiti huo wa wanafiki, msikiti ambao umeasisiwa kwa misingi ya uchamungu, huo ni bora ukaswali huko ya Rasulullah. Kwa nini ya Rab? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwa sababu hapo kuna wanaume, kuna watu wanaopenda usafi. Huo msikiti mnaokuambia Mtume kaswali, msikiti Quba, fihi rijalun, kuna wanaume wa kweli, yuhibbuna an yatatahharu, wao ni hobi, ni mapenzi yao kule kupenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kujitahirisha, kujitakasa. Unaona, ulama wanasema hakusema yuhibbul mutatahhirin kwa sababu tatahur na tahur ni vitu viwili tofauti. Tatahur ni kujitahirisha kwa vitu vinavyoonekana waziwazi, ndio hiyo kuondoa najis, kuondoa uchafu unaoonekana. Lakini tathhir bila ya taa maanake ni usafi usioonekana, usafi wa ndani na usafi wa nje. Kwa hiyo Rasulullah, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kaswali na wale watu wa Quba walikuwa wanapenda kuwa wasafi, wakienda haja wanatanguliza mawe, alafu wanasafisha na maji, alafu maisha yao na wao ni watu wanaupenda usafi. Sisi Waislamu, njoo katika misikiti yetu, hata msikiti wetu huu, nenda kwenye sehemu ya vyoo, hata wakikosha watu vyoo sasa hivi, kana kwamba mtu mwingine kazi yake yeye ni kwenda kuchafua tu. Afisa, kuna watu wanakosha hapa, si watu wanalipwa hapa kwa ajili ya kukosha? Mwenye msikiti huu alijenga, si ana watu anawalipa? Kazi yenu nyinyi. Yaani huwezi ukachukua hatua wewe mwenyewe ukasema niende pahala nilipopaona pasafi niondoke pakiwa pasafi. Huyu mtu kama hali yake ni hii, nyumbani kwake sijui kuko vipi. Ndugu zangu, lazima tuseme, tuambiane ili turekebishe. Kuna sehemu nyingine unakataa hata kunywa kikombe cha kahawa katika baadhi ya nyumba zetu Waislamu, hata glasi ya maji unaweza ukasingizia mtu kusema nimefunga, kwa sababu ukiingia katika nyumba unapokewa na harufu za samaki na dagaa na papa na vitu ambavyo vingekuwa vinaweza kuondoshwa kama kungetumika usafi. Ukienda ukasema na azima kidogo nyumba nikasali, wanawake labda wamepatwa na sala pahala, wanaingia kwa wenzao, unataka kwenda chooni, ukienda huko zile haja zako ulizokuwa nazo zinaruka kwa yale utakayoyaona kule, unatoka bila ya kufanya haja yako. Haya mambo tunakutana nayo misikiti yetu mingi, karibu 99 hapa kwetu, huwezi kwenda ukakuta msikiti msafi chooni. Kila unapokwenda msikiti ukasema huu, na ukiukuta huo msafi, basi ujue umefunguliwa leo, jana, juzi. Upe time kidogo tu, baada ya mwezi njoo tena uende chooni pale, utarudi. Yote ni kwa sababu bado sehemu hii hatujaipa umuhimu wake.
Kila mmoja hajawa amiri nafsihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama wajada hadha ma'an yaghsilu bihi thawba, kwani huyu hajapata maji yenye kusafisha nguo yake? Maji yasafishe nguo zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe wasafi wa nguo, wasafi wa mili, wasafi wa nywele. Na siku alipomwona mmoja katika watu meno yamebadilika rangi, hili pia aliliona Mtume, akasema mabalu aqwam, wana nini baadhi ya watu? Akatoa notice na indhar kuhusu habari ya kusugua meno, na yeye ndo mwenye kusema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala au maa kulli wudu, ningekuwa sijakuoneeni uzito umma wangu, basi ningekutakeni nikakuamrisheni mupige mswaki kila mnapokwenda kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonea uzito tu, lakini ilikuwa atuambie kila kipindi cha swala piga mswaki. Angalia kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ule umuhimu wa kinywa. Bwana afya mara nyingi huwa anasema mswaki after every meal, huwa anakuambia hivyo, piga mswaki kila unapokula, piga mswaki. Ukila breakfast piga mswaki, baada ya lunch piga mswaki, ukila piga mswaki. Lakini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema laula an ashuka ala ummati, kila kipindi kimoja cha sala, wakati unakwenda kutawadha au kila udhu, si kipindi cha sala, kila udhu wako piga mswaki. Lakini katuonea uzito. Sisi tunatakiwa tupige mswaki mara ngapi? We huoni huu mdomo umewekewa madawa kila aina? Kuna dawa mpaka inaitwa rungu. Rungu hilo kwa ajili ya meno yako tu, na bado we hujashtuka tu kwamba haya marungu haya yote yamewekewa mdomo, kwani una nini mdomo huu? Alafu wewe bado ukija msikitini unakuja bila kupiga mswaki, alafu ukianza kusema amin na domo lako leo unampelekea mwenzo amin. Unataka watu wakuone vipi wewe? Salatu tarawih zile tunasali siku za Ramadhani, mtu anatoka ameshashiba iftari yake na vitunguu vyake nani, anakuja kupiga mambweu yake mbele za watu wakati watu wanasali mbele ya uso mwingine, na hata kupiga mswaki hakupiga. Zote hizi tunatakiwa tuchunge kuwakirihisha na kuwaudhi wenzetu, wakati kama Mtume amesema kila kitunguu la yaqrabanna musallan, tuchukue kiasi ya hivyo na vitu vingine, iwe sigareti, iwe kitu chochote ambacho kina cha watu, sio lazima ule kitunguu. Angalia jambo lolote ambalo litakwenda kumfanya mtu akirihike ukiwa naye katika sala. Mwili si mwili wako, si nguo zako, si wewe mwenyewe namna ulivyo. Take care. Haya ni mambo muhimu sana katika usafi wetu wa Islamu. Lakini wapi tunaambizana bado tunachapa. Hata katika msikiti wetu kuna watu hapa hapa msikitini nimewapa mpaka udi wa kufukiza msikiti hapa, nimemchomolea mke wangu, nimewaletea wao pia, hawafukizi, hawafanyi. Sasa tunataka nini? Nimeleta naiba chetezo kwa mke wangu, naleta hapa, hakuna kufukizwa. Au sijui ndo wanaona kufukiza msikiti bid'a, maana kila kitu siku hizi bid'a, mtu hafanyi tena. Zile facility zipo, nguvu zipo, ni useme tu nataka nini pia kwa ajili ya usafi au kufanya kitu vizuri, pia usemi pia, unabakia na uchafu wako na hali yako hiyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya pili ya Abu Malik ibn Nadla anasema huyu Abu Malik, ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama wa alayya, au ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama fi thawbin dunin, nilimjia Mtume huku nimevaa nguo ziliochakaa, yani nguo kuukuu, dunin, Thawbun daniun radi, ndio maana ya duni, nguo duni. Nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia sasa wale wenye kuvaa tu, alimradi anavaa tu nguo anakwenda tu pahala popote. Ndo Abdullah ibn Umar siku moja akamwona maula anaitwa Nafi', Nafi' maula Abdullah ibn Umar, mwalimu wa Malik ibn Anas, wale waliokuwa katika silsila dhahabia. Malik, Nafi', Abdullah ibn Umar, silsila dhahabia ingia katika mustalahul hadith. Anasema Abdullah ibn Umar alipomwona Nafi' yusalli fi thawbin wahid, Nafi' anasali katika nguo moja, nguo moja akazizonga zonga tu akawa anaswalia. Faqala lahu ama kuntu qad a'taituka thawbain, Nafi' wewe, namwambia maula wake, si niliwahi kukupa nguo mbili wewe? Yani kama kamsha, kwa nini unasali katika nguo moja? Kwa nini uswali nguo moja? Si nilikupa nguo zaidi ya moja? Akamwambia bala. Akamwambia sasa kama nimekupa nguo zaidi ya moja, araaita law kunta dhahabta lituqabila haula, unaonaje kama siku moja ungekwenda kuonana na viongozi maamiri? Anamwambia kijakazi chake, anamwambia mtumwa wake, kijana wake, niambie, ungealikwa siku moja kwenda kuonana na viongozi, akunta talbasu thawban wahidan, ungevaa nguo moja hiyo? Kama sasa wewe upate mwaliko Ikulu, je, utaenda na kishati chako hicho? Utaenda na kifulana chako hicho kimeandikwa Nofia? Utaenda na nguo hiyo inayokubana kwa Mheshimiwa Rais? Watu watakusahau, watu watakusahau. Utatoka siku hiyo asubuhi, perfume zote zitakwisha, utatafuta hata kuazima. Utaenda kwa mzee fulani pale alikuwa katibu mkuu, mwambie bwana, ile suti yako nilokuona siku ile unaapishwa na hebu niazime nini. Kuna mwaliko, unakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais unataka kuonekana smart. Kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala unakuja na kishati, ukirukuu kiuno kinaonekana. Unakuja na jezi inatangaza pombe na kamari msikitini. Kwa Mheshimiwa Rais ungeenda hivyo wewe, jitathmini wewe, ungekwenda hivyo Ikulu na mavazi hayo uliokuja nayo hapa msikitini leo Ijumaa, ungekwenda hivyo hivyo kama ungepata mwaliko Ikulu? Ndo Abdullah ibn Umar anamwambia law qabalatka law dhahabta lituqabila al-umara akunta talbasu thawban wahid, ungevaa nguo moja? La. Akamwambia basi fallahu ahaqu an yutazayyana lah, fallahu ahaqu, basi Mungu ana haki zaidi ujipambe kwa ajili yake, ujitengeze kwa ajili yake. Kama kiongozi unajitengeza, unajitizama kwenye kioo, mara nyingine unajichekesha, uone nikicheka mbele ya Mheshimiwa Rais itakuwaje, nisije kaa ninacheka kumbe ninachekesha. Lakini yote haya unayafanya ili ukaonekane mtu gentleman. Fallahu ahaqu an yutazayyana la, basi Mungu ana haki, Allah ana haki ya kufanyiwa zaidi hayo. Man kana lahu ridaun au izarun falyartadi waliyatazir bih. Katika hadithi nyingine, mwenye kikoi, mwenye kilemba, mwenye shishali ajifunge vizuri. Kuna watu wengine hawana isipokuwa hiyo, lakini pia astiri. Na kama lakini una uwezo wa kuwa na nguo nzuri, hii ndo ya Ijumaa. Mke wangu naiona hii siku ya Ijumaa hii nitayarishie hii, siku ya sikukuu hii hapa. Mtume alikuwa na nguo zake mahsus kwa ajili ya kukutana na wafud, kwa ajili ya kukutana na mabalozi mbalimbali, kwa ajili ya sikukuu zile. Mtume alikuwa na nguo, ana majoho, majuba yake maalum. Hata Hakimu ibn Hizam alipokwenda sokoni aliona nguo ya mfalme wa Yemen Saifu ibn Dhiyazid inauzwa kwa pesa ghali. Tumezungumza hapa katika channel yetu ya YouTube, Tumezungumza huyo mfalme Saif ibn Dhi Yazin, nguo yake inapigwa mnada sokoni. Hakimu ibn Hizam au Hakimu ibn Hazam, mmoja katika watu waliosilimu kuchelewa, aliishi katika ujahilia miaka 60, akaishi katika Uislamu miaka 60, kaishi sana. Mmoja katika watu waliozaliwa ndani ya Alkaaba huyu. Basi akanunua nguo ile, akasema hii kwa daraja ya nguo hii anafaa kuivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mfalme wa Yemen, Mtume ndo mfalme wetu. Akainunua kisha akampelekea Mtume zawadi. Wanasema ikawa Mtume anaivaa katika munasabat, siku za Idi zile na rasmi, yani nguo rasmi. Na kwa sababu Mtume katika moyo wake hakuiweka sana dunia, siku hiyo akaivua akamvisha Usama ibn Zaid, ndio kishamgaia. Mtume anaweza akawa na nguo hapo hapo, jamaa akaiona, sema ya Rasulullah, nivishe mimi, nimeipenda. Na Mtume akamgaia, hata hajaitia mwilini Rasulullah. Basi ile nguo ile akaivua Rasulullah akamvisha Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid akaivaa, akawa anakwenda nayo, anakata kona nayo huko Madina, anakwenda zake, wanamuona watu, nguo ya kifalme. Mmoja anamuuliza Usama ibn Zaid, thawbu man hadha, hii nguo vipi? Akaambia hii nguo ilikuwa thawbu Saifu ibn Dhi Yazin malikul Yaman. Anamuuliza thawbu malikul Yaman yartadihi Usama ibn Zaid, yani kama anataka kumshusha hadhi. Wewe babako alikuwa mtumwa, wewe mwenyewe ni mtumwa, yani mtoto wa mtumwa, yani asili yako. Mama yako alikuwa mtumwa. Mama yake Usama ibn Zaid ni nani? Ummu Ayman. Ummu Ayman akamwambia Usama ibn Zaid, huyu tunayemjua historia yake, mtumwa, mtoto wa mtumwa, mtoto wa mtumwa, anavaa nguo kama hii ya watu wakubwa. Usama hakukasirika wala hakumuona yule mtu maneno aliyoyasema ya ajabu, akampa tujibu, akamwambia liannani khairun min Saifi ibn Dhi Yazin, nimeivaa hii nguo kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hata hakuwa Muislamu. Alafu mimi ni mtoto wa kipenzi cha Mtume, babangu anaitwa Haritha hibu Rasulillah, nani Zaid ibn Haritha, baba ya Usama ibn Zaid, alikuwa akiitwa hibu Rasulillah. Na mamangu mimi ni bora kuliko mamake Saif ibn Yeye. Mimi ni bora kuliko yeye, na babangu ni bora kuliko babake, na mamangu ni bora kuliko mamake. Na kwa kweli Zaid ibn Haritha alikuwa mpenzi wa Mtume. Ummu Aiman alikuwa ni mama wa Mtume baada ya Mtume. Zaid ibn Haritha na mke wake na mtoto wao, huwezi ukamfananisha na mfalme wa Yaman kabla ya Uislamu. Hakukosea Usama ibn Zaid wala hakuchupa mipaka. Anataka kumwambia hizi ni nguo zetu, zinatufaa sisi, imani yetu. Ninachotaka kusema mahala shahidi, angalia wale waliona hii nguo rasmi anatakiwa kuivaa Mtume, akainunua akampelekea. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akawa anawapa sahaba zake. Ndugu zangu, mahafili yetu tunayoalikwa, sehemu za ibada, tunatakiwa tuwe na nguo ambazo ni nzuri, ni safi, ni nguo zinazokuonyesha shakhsia. Zamani walikuwa wakisema annasu libas, watu ni vazi, na hilo vazi linaweza likakudescribe, likakueleza kwa watu we ni mtu aina gani. Hilo hilo vazi, hilo hilo vazi linaweza likafanya watu wakakupa heshima au wakakudondosha kwa sababu ya kivazi chako. Ndio wanachuoni wa zamani walikuwa wakisema adhimu amaimakum, vifanyeni vikubwa vilemba vyenu.
Wakasema kwa nini? Kasema kai la yuhaqqara alilm, ay kai la yuhqara alilm, ili elimu isidharauliwe. Yani kile kilemba kikiwa kikubwa, mtu anaipa thamani ile elimu, japokuwa mara nyingine ukidodosa, ukitafuta ni lemba kubwa, hakuna faida yoyote, lakini mtu atatishika kwa kilemba kile, kwa sababu elimu ataipa hadhi yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faraa, anasema ataitu nabiyya fi thawbin duni, nilimjia Mtume katika nguo duni. Fasalani, Mtume akaniuliza, alaka malun, wewe uliyekuja na nguo hizi una mali? Qultu na'am. Abu Malik akasema na'am. Qultu na'am ya Rasul, nazo mali. Min ayi almal, una mali gani? Yani biashara yako nini? Akamwambia min alibili walghanami walkhayli warraqiq. Huyu mtu alokuja na nguo duni anasema mimi nina mali, ngamia, mbuzi, farasi, watumwa, ni tajiri mimi wa hivyo vitu vyote, kwa nimekuja hivi, lakini pesa ninazo. Mtume akamwambia inna Allah, asema inna Allah idha ataka Allahu malan, nasi hadithi, idha ataka Allahu malan, Mwenyezi Mungu akikupa mali, yuhibbu an faltura atharu ni'mati llahi alayka wa karamatihi, ikiwa Mungu amekupa mali, falyura atharu ni'mati llahi alaik wa karamatihi, basi ionekane athari ya hiyo neema ambayo Mungu amekupa. Wewe umekuja hapa, ile athari ya neema Mungu alokupa hatukuiona. Umekuja hapa katika nguo duni, na we kumbe ni mtu una uwezo. Kuna watu wengine wanafanana kama huyu bwana, yeye ni mtu tajiri, ana uwezo, ana uwezo wa kukaa pazuri, kuishi vizuri, kula vizuri, kuendesha kizuri, lakini utamwona bado ana act kama maskini. Ile tawadhu mbali, ile tawadhu mbali. Kavaa kanda mbili tu zimekatika, au moja buluu moja nyekundu. Ukisikia hizi nyumba hizi zote hapa ni zake yule, ni zake yule, na maduka yale pale ni ya kwake, na viwanja vile pale ni vyake, na mtaa ule wote tu. Alafu yeye mwenyewe kaja pale na baskeli, baskeli yenyewe inanyenga, kaja nayo pale. Unataka nini wewe? Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha an'ama 'abdahu an yura atharu an-na'am, ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ionekane. Njoo na kipando kizuri, njoo na nguo nzuri, jenga nyumba nzuri, ishi vizuri. Kul man harrama zinata Allah. Kwa hiyo Mtume akamlaumu sana kwa sababu kaja kavaa nguo duni na wakati uwezo anao. Ama uwezo huna, fanya jitihada kwa kadri ya uwezo aliokupa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atafariji kila dhiki ya mwenye dhiki, na kila asokuwa na uwezo Mwenyezi Mungu atampa, na kila alokuwa na madeni Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, na kila alokuwa na haja Allah amkidhie haja yake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب.
Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata ala rushdi was salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wal najata minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Allah ta'ala akbar.